Moto kwenye soko la pale Kawe kuanzia saa 5, moto ambao umewaka mpaka karibu asubuhi. Wafanyabiashara zaidi ya 1000 wamepata athari za biashara zao. Kwa hiyo ilibidi tuwe pale, na kwa kuwa hatukupumzika, tukiwa pale tena moto mwingine ukaanza kuwaka Sinza na kuunguza nyumba, na bahati nzuri tukaucontain. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituma salamu kwa wale waliopata athari hizo, na ikapasa tufike ili angalau tuweze kutoa salamu zao. Kwa ndugu zanguni, nimeanzia hapo ili mjue kwamba sio kwamba tulifanya kikao kisicho na dira ya muda. Maana huwa ni kawaida mkifika mnasema kwa nini wasingepanga iwe saa 7? Hapana, hizo ni uncertainties ambazo zilikuwa ni nje kidogo ya uwezo wetu. So we were to let our legs wet kwenda kwenye. Lakini jambo la pili, nianzie mahali kidogo ili muweze kunielewa nachokimaanisha. Ndugu yetu mmoja anaitwa Shalma Robin aliwahi kuandika kitabu chake Who Will Cry When You Die. Na katika kitabu hicho amenukuu story ambayo baba alikuwa anamwambia mwanae. Na baba akamwambia, my son, when you were born you cried while the world rejoiced. Na akaenda mbali akamwambia, now make sure you live your life in such a way when you die the world cries and you rejoice. Kwa lugha nyepesi kabisa, alikuwa anajaribisha kama kumwambia mwanae kwamba wakati unazaliwa wewe ulilia, lakini wakati unalia dunia ilikuwa na furaha. Sasa hakikisha unaishi maisha ambayo siku utakapokufa dunia italia wakati huo ukiwa furahani. Lakini zaidi akaenda mbele akasema, tatizo ambalo limegundulika vizuri katika mfumo wako wa maisha ni kama tayari umekwisha anza kulitatua halfway. Na kwa kunukuu kwa lugha aliyotumia alisema, a problem well stated is almost half solved. Mambo haya mawili au statement hizi mbili zinaweza zikareflect aina ya viongozi tunaoweza kuwataka na ambao tungetamani kuwa nao katika halmashauri na katika mikoa yetu tunayoiongoza. Leo kila mmoja ajiulize, akifa hapa dunia italia kwa kumaanisha kwamba imempoteza mtu, au watakao kuwa wanalia ni wale ambao wanajua kabisa umekufa na madeni yake na madeni yao na hakuna namna ya kulipa madeni hayo, kwa ni kilio cha kusema tumefilisika baada ya jamaa huyu kufa. Lugha sahihi ya ndugu yetu Robin ilikuwa ni kwamba be a potential human capital all the time, ili utakapoondoka katika dunia, na sio tu katika ulimwengu wa kufa, katika ulimwengu hata wa kuondoka katika cheo, watu waone kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye lazima dunia itamlilia, wakati yeye akiwa na furaha kwamba tumeacha alama. Miradi hii ambayo leo tumewasilishiwa ni mfano mzuri sana wa hii statement kwamba viongozi Wanaobuni miradi hii wamekusudia kuacha alama. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi. Waingereza wana msemo wao na wanatafsiri au wanafasili. Unajua kuna tofauti kati ya tafsiri na fasili. Kuna utofauti mkubwa kati ya kufasili na kutafsiri. Kutafsiri ni kama kutranslate, lakini kufasili is to define, to interpret. Ndio maana ya kufasili. Sasa kufasili, unaweza ngoja nitafsiri. Kutafsiri maana yake ni kutranslate kutoka kwenye lugha moja au lugha kutoka kwenye lugha ya matini chanzi kwenda kwenye lugha nyingine, kutoka kwenye original text language kwenda kwenye lugha nyingine. Sasa wazungu hawa wanasema wisdom ni kujua nini utafanya wakati ujao. That's wisdom. Halafu skills ni kujua namna gani utafanya jambo hilo. Halafu virtue ni kufanya jambo hilo. Kwa hiyo nikiwaangalia vizuri pia viongozi pamoja ninyi wenyewe, mmekuwa na wisdom ya kujua mtataka kufanya nini. Lakini mbili, mmekuwa na skills za kujua namna gani mtafanya. Na jambo la tatu, mmekuwa na visual power ya kusema now we want to do it. Kwa vigezo hivyo pia jipigieni makofi mengi sana. Bahati mbaya sana wakazi wa Dar es Salaam, mkiwemo ninyi watumishi, huwa wakati fulani tunasombwa na upepo, upepo mwepesi. Mimi nikikaa nikisikiliza wananchi wanasema nini, huwa wanasema sasa Dar es Salaam imepata kiongozi, au sasa Njombe au Kagera au wapi imepata kiongozi. Lakini nikisikiliza vizuri wanamaanisha nini? Wanamaanisha kelele, wanamaanisha vitu light. Sasa nikikaa na wakuu wa wilaya hawa na wakurugenzi na madasi, huwa nawaambia muavoid sana kuwa wakuu wa wilaya wanaofanana na ma MC, kuwa wakuu wa wilaya washereheshaji. Maana nimekaa na bodaboda, nilikuwa na kikao na kongamano, maana nimekaa na wanawake tulikuwa tunagawiana sijui kanga, mara sijui nimekaa sijui na walemavu, tulikuwa tunazungumzia namna ya kufanya nini. Huo ni ushereheshaji, na hiyo sio kazi namba moja ambayo as a leader you are supposed to do. Hizo ni kazi za baada. Yani naweza nikasema Dar es Salaam sasa hivi vijana wengi wanapenda sana mipira. Kama mmeona juzi, nimeona Simba na Yanga wanacheza, wameonyesha siku zao, na kesho nimeona watacheza, na iwe isiwe lazima mmoja afungwe. Na wale watu, hata mimi mkuu wa mkoa sina uwezo wa kuwataka wale watu wafike kwenye ule uwanja kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini pale uwanjani wanakuja wakiwa kwanza wamenunua jezi wenyewe zaidi ya 30,000, nauli yao wenyewe, kiingilio chao wenyewe, na uwanja hautoshi. Ile maana yake nini? Ni kwamba sekta michezo inapendwa. Kwa mkurugenzi mkuu wa wilaya, nafahamu wewe ni mtu wa mipira, nataka halmashauri ya Temeke ianzishe timu kama ya Kinondoni, kama KMC. Nataka katibu tawala mkoa huko hapa, nataka kila halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam iwe na timu kama ile ya Kinondoni KMC. Dar es Salaam uwezo huo wa halmashauri zetu tunao, wa kila manispaa kuwa na timu itakayoshiriki katika haya maligi makubwa ya michezo ya Tanzania.
Naomba maafisa michezo, maafisa utamaduni, mkae muandike maproposal kwa haraka. Kupitia hapo vijana wengi pia wanaweza kuonesha vipaji vyao na wakapata ajira.
Mwaka jana ulipotutembelea ulituambia unapata shida sana kutuelewa. Kwa manispaa kubwa kama ya kwetu hatuna miradi mikubwa ya vielelezo inayoweza tukaionyesha tukasema katika mwaka wa bajeti tumefanya hiki ndani ya mapato ya ndani kikubwa kinachoweza kuacha legacy. Ninayo furaha pia kukuambia yale maelekezo yako tumeyatekeleza, na hivi punde utaona miradi mikubwa 6, hospitali kubwa 2 za rufaa, shule 2 za sekondari za gorofa na shule 2 za msingi za gorofa. Nichukue fursa hii pia kukujulisha kwamba baraza la madiwani lililopita pamoja na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha wilaya tuliazimia kuanzia leo mpaka hapo mwisho wa dunia hakutakuwa tena na shule ya sekondari au ya primary ambaye itakayokuwa sio gorofa kwa Temeke. Lakini pia tumeazimia na tunakwenda kutekeleza shule zote za zamani zenye maeneo makubwa nazo tutazidondosha chini, tutapandisha gorofa. Na la tatu, tumekubaliana kwenye ile 10% tunaipeleka kwenye ujenzi wa barabara TARURA. Sasa sisi Temeke hatutahitaji changarawe, kila mwaka tutataka ziwe barabara za lami. Kwa maneno haya machache nikukaribishe tena na nikuombe kwa ruksa yako, kwanza tupate mawasilisho yale yote. Baada ya mawasilisho nitakuomba sasa uongee na hiyo hadhira, utoe maelekezo na mambo mengine kadri utakavyo nafaa. Nikuombe kwa sababu ya kijiografia, ili nitakuomba nikuhamishe ukae kule chini ili upate kuona uwasilishaji pale mzuri. Hapa hapa, sawa sawa. Basi wale walioandaliwa kwa ajili ya uwasilishaji na wakaribisha.